Halo Shem.
Shemeji.
Za asubuhi.
Salama, kwema shemeji?
Kwema shemeji yangu, yaani rafiki yako tangu jana nampigia simu hapatikani mpaka sasa hivi.
Ni kweli shemeji, nilikuwa naye tunaangalia mpira. Nipo naye hapa amelala.
Si jamani, hata kama ndo mpira mpaka sasa hivi kweli yeye amelala. Mwamshe tu anywe hata chai.
Wewe usio na wasiwasi shemeji. Wewe mwache kwanza apumzike, afu mimi nitamwamsha tu.
Aya, mwamshe, mwambie basi arudi nyumbani tu. Sasa hivi saa 4 hii kweli bado mtu amelala. Ndo mpira, ndo matokeo hayo.
Haya, mwache apumzike kidogo shemeji.
Aya shemeji yangu.
Haya.
Jamani, yani mambo tu ya mpira haya, mtu analala mpaka sasa hivi. Jamani, ndo matokeo haya. Kuimba kupokezana. Eh? Mtu anakuwa na makasiriko ya nini? Mpaka sasa hivi kweli mtu amekaa amezima simu.
Sasa baby, mimi naondoka.
Yaani mimi natamani hata ubaki.
Kubaki uongo mpenzi wangu. Wewe bisa unajua kwanza jana mimi niko hapa. Kwa hiyo mke wangu atakuwa ananisubiria.
Kwa huko unaenda mpaka mechi ya Simba tena.
Baby jamani, kwa mechi ya Simba, Simba anacheza mbali. Simba sikashughuli tu hapo anacheza. Kama kawaida Simba akiingia uwanjani na mimi naingia uwanjani. Simba akiwa haipo uwanjani na mimi nakuwa niko zangu nyumbani napumzika.
Lazima kwamba wewe ni mke wa pili hautaki.
Baby lazima nikuoe. Mke wa pili siku nini nitakuwa chizi. Ulivyo mzuri hivyo tutapenda sije kuoa mke wa pili. Lakini kwa kipindi hichi kidogo kwa sababu mke wangu unajua bado hatujakaa sawa. Vumilia vumilia. Ila lazima nikuoe mke wa pili. Alafu hivi nani hajarudi? Umeme.
Wewe bado hujarudi.
Kwa hiyo mechi ya Simba na ngapi ngapi?
Mimi najuaje simu yako imezima na yangu imezima.
Aha. Sikia, namna mvua inakuja. Basi moja tu mimi niwahi.
Utakoma leo.
Ah, matokeo lazima niulize njiani kabla sijafika nyumbani. Sije nikaumbuka mtu mzima. Ah, mashallah habibti. Wewe. Ah!
Toka huko nenda usije ukachelewa.
Yaani ukinibusu kama nipiga shoki. Sasa
Toka bana utachelewa.
Ah, jamani. Unanifukuza kama unaniita, hebu nifukuze tena.
Toka.
Ah, niende nije huko.
Nenda.
Nitakupigia.
Hapo.
Nitakupigia. Ah, ndio la nyumba ndogo bwana. Mtoto mdogo mbichi. Sio la kutoka
Yule pale Mr. Biggie Biggie. Mr. Biggie Biggie.
Ah, nyumba choo bwana.
Mr. Biggie Biggie.
Cheka hata kidogo basi.
Jirani.
Oa.
Inakuwaje?
Kama kawa.
Fresh.
Nani?
Shemeji vipi?
Safi.
Bwana samahani bwana jirani kidogo tutete.
Mimi?
Samahani nakuomba. Jirani.
Niambie.
Vipi ndugu?
Kama kama no.
Ah, mbona umenuna?
Mimi? Hapana, si unajua mambo ya familia ndugu yangu, hali ngumu, mwanamke naye ananichanganya kwa hiyo. Wewe acha tu.
Ah. Bwana pole sana.
Asante.
Sasa hivi game ngapi ngapi?
Ina maana hujacheki?
Ah, blaza. Mimi na mpira wapi na wapi ndugu yangu. Yaani kama vile Simba na Yanga. Nenda zangu kwa mchepuko, mambo ya nyumba ndogo tunaita. Sasa kusema simu yangu imezimika kwa shida kuangalia matokeo online.
Kulikuwa kwa mdonyeko.
Nadonyoa.
Ah. Bwana Simba tumempiga mtu hizi.
Simba kamla mtu tano. Tano. Hamsa. Hamsa. Aya!
Mm.
Nilijua. Nilijua. Mimi nilijua kwamba ni Simba lazima wamle Yanga.
Sasa.
Mimi nilijua sisi tuna timu kubwa Afrika.
Ndio.
Kwa masiala nini? Kwa tuna mtu hizi?
Tano.
Tano. Tano ngapi?
Kwa moja.
Tano moja.
Tena ile moja lenyewe la offside.
Ah! Mimi nilijua hapo sasa mke wangu kama namuona. Mke wangu kapoza kwa sababu wewe si Yanga. Mimi mke wangu Yanga.
Ah, kumbe Yanga.
Mke wangu Yanga labda.
Sasa hapo inabidi ule kabisa mgawani kwa sababu atakuwa amezila kula.
Ah, hawezi kupika tano nyingi. Mwenyewe mtano. Tano sifikishi. Tano nyingi sana.
Kweli.
Wale mapele kwa Simba na maboko, Simba ni noma epeze. Wimbo hujui ni mtani. Lakini mbona kama una hivi, wewe Simba.
Mi Simba.
Kabisa.
Tena tumemwisi. Kwa hii Tena ile goli moja la offside wenyewe ni offside, refa kaona tu awasaidie.
moja.
Basi hamna shida.
Haina noma mwanangu.
Ngoja ni mwai mke wangu nyumbani.
Haina noma mwanangu.
Au sio? Oya, oya.
Tano.
Simba ni noma epe.
Tano.
Ile kama ulijui.
Nalijua.
Jirani.
Sasa ndio hivyo tu majukumu.
Majukumu. Basi ndio mwai nyumba mke wangu.
Haina noma.
Bwana poa.
Ah.
Jirani jirani.
Oa.
Umetisha.
Hamsa.
Huyu mume wangu wewe. Huyu mwambiaje haya matokeo?
Ah, tano za nyoko. Tumepigwa sisi afa anakuja kuniambia.
Sasa itakuwaje?
Ndio atakoma kwa sababu wanaume kama wewe ndio itakuwa fundisho, kwa sababu mtu inakuwaja na mwanamke alafu anamwaga kuwa anaenda kutazama mpira kumbe anaenda kwa mwanamke. Kwa hapo sasa acha kayapagae ili akione cha moto.
Mume wangu umemuweza?
Ah,
Sio kidogo.
mwenyewe na miasira yangu timu yangu imefungwa eti tano na yeye anafurahia. Simba anafunga tano, tano za nyoko.
Sisi hao wekundu wa Msimbazi Simba. Unashtuka?
Yaani mke wangu kumbe nawe umehamia Yanga.
Mimi ni amie Yanga.
Yaani mimi nilijua tu lazima utahamia Yanga. Yaani hapo bado hujasema na nitasema.
Kwa sababu ya vuvuzela wa njano njano. Sikiliza nikwambie kitu moja. Kamwe siwezi kuhamia timu ya kike hiyo. Mimi ni mnyama. Nimekupiga hamsa wa 20. This is Simba. Unajua Simba we Yanga. Haujui? Simba la Simba Dangote. Mimi nilikwambia mke wangu, amia Simba chama kubwa, chama la wana.
Jirani.
Vipi boss?
Vipi kwema? Asemaje habari? Vipi nani? Naona mmechezea pale kati. Tano baba, tano. Ukisikia majita napita, njoo mnipe tano. Jirani mtu mbaya. Mmechezea sana jirani. Mimi napita bwana shemeji.
Mke wangu, kwani Yanga ndo kashinda tano au Simba?
Wewe jana si ulikuwa uwanjani wewe?
Mimi? Ndio. Mimi huyu kiburi huyu hivi face to face.
Sasa unashindaje kujua kama Simba au Yanga ndo kashinda?
Simba. Unajua mke wangu, jezi zinachanganya. Sometimes utakuta huyu anavaa nyekundu, huyu kijani, huyu kijani, huyu nyekundu. Basi tumevugano.
Nini?
Sema jezi zao zinachanganya changanya siku hizi wale rangi ijulikane kwamba huyu ni Simba au ni Yanga.
Unasemaje wewe? Wewe jana ulikuwa uwanjani kweli wewe?
Nilikuwa hapo uwanjani.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa uwanjani.
Ulikuwa wapi?
Ngoja, kwani wewe mke wangu unataka kusemaje? Nani kashinda?
Yanga ndo tumeshinda 5. Wewe unasema Simba ndo ameshinda 5. Simba gani ameshinda 5?
Yanga ndo kashinda tano.
Ulikuwa wapi?
Mmefunga Simba.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa uwanjani.